Kutana tena.
Tena.
Mlete huyo, mlete huyo, mlete huyo. Kocha mpaka sasa hivi jina lake watoto wa Mudi hawamjui jina lake. Wao hamjui, nitafutie mtoto wa Mudi yoyote anayemjua kocha, jina la yule kocha hakuna anayemjua hata mmoja. Sasa anakwenda kukutana na Pila Gamondi, Pila Argentina, Pila Baba Mkanye mwanao. Aya, vile vya under 20 vile mara samani wale wanataka kufungua bendi ya rege. Mlete mtu, mlete huyo.
Muogope.
Waulize wao wanaosema neno la ubaya ubwela, kwani wao waogopi? Ukiwauliza mfungaji kule kwa wanamtaja huyu mmoja ambaye ni Debora, ina maana ukimkaba huyo biashara imeisha. Lakini kwangu huku mimi na tups ya ufungaji.
Alisema kuna Mutale.
Mutale nani? Mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Huyo Mutale mwenyewe amekutana na APR mechi ya mchongo hilo, alikutana na pipa na mfuniko. No, leo ndo shughuli ya kiume. Leo nakuja kumuuliza mtoto wa Mudi, ngao ya jamii aliibebaje bebaje Mkwakwani Tanga? Hao ndo maswali yangu. Mimi ni askari nilopigwa risasi. Sasa nimejeruhiwa, nimeoshwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Mtoto wa Mudi huyu hapa. We anatokaje kwa mfano? Acha nije nimshikishe adabu kwa. Leo bwana nimevaa jezi yenye ukumbusho. Nilimuamba goli 5 msimu uliopita. Sasa leo naziona zaidi. Ila aje kwa tahadhari. Akija kama kuja kucheza na bingwa wa nchi, hapo nitamwamba 5. Ila akija wangu wangu naziona kadi 3 nyekundu zinamuhusu na goli 5 mara 2 10, naziona 10 dhahiri kabisa mimi.
Leo mtani ameniambia unakula 3.
Nani kwa pila gani waliokuwa nao waliocheza juzi pipa na mfuniko? APR wenyewe wale walikuwa serious tu siku ile tarehe 3. Angekuwa serious siku ile APR, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa hapa. Angalia kwanza mpira dakika 45 za kwanza kwa watoto wa Mudi. Mpaka 45 za kwanza zinakwenda kuisha, hawajapiga shoot on target hata moja. Sasa kuna timu humo. Kipindi cha pili kimeanza.
Wameniambia walikuwa na yani hawataki kufunguka ili msiwaone.
Ehe. Hivi kati ya mimi na yeye, unajua mtu kama ameupiga mwingi, angalia shoot on target ngapi, mipira iliyofika kwa golikipa kaipanchi ni ngapi, kona zimepigwa ngapi, faulo zimepigwa ngapi. Huyo ndo mwenye kikosi bwana. Ukiangalia mimi nimeupiga siku ile mpaka umemwagika nani, faulo nimepiga 800, kona 900, nani zile wanaita shoot on target 2000. Unasemaje kwamba mimi niko vibaya? Mimi niko vizuri. Sasa toto la Mudi tunakwenda kukata kilimilimi saa 1 mpaka saa 3. Kwa macho yangu mawili ya nyama nikiangalia kiundani naona fainali hii mimi ni na Azam AK wafunga madishi. Kosi kule hatoboi. Kwa sababu Kosi ana kijora chekundu, mtoto wa Mudi ana sanda nyekundu. Sasa hao wote wenye nguo nyekundu hawa wote bye bye. Baba, kombe lile mpaka sasa hivi linajutia kule lilikokwenda. Yule
Wachezaji wenu ni wazee, wataenda kuwapima umri.
Unasema ehe. Sasa kumbe leo tunakuja kucheza na watoto. Sasa sijawahi kuona mtoto akamlea baba, baba mlea mtoto, na ndio maana sasa kwa sababu nakuja kucheza na hawa watoto nikaona atanichafua mikononi, na ndio maana nimekuja na Pampers. Kwa hiyo leo nakuja kumvalisha Pampers kwa sababu watoto watanichafua mikononi, ndio maana nimeamua kuwachukulia Pampers kabisa. Yaani nimekwambia mpira ukianza na kamata moja baada ya mwingine, naanza kuwavalisha kama yule Debora wa kwanza kabisa, na kwenda kuwavalisha Pampers. Jamaa hatuna mbambamba sisi. Mwacheni mtoto wa Mudi. Kwani wao waogopi? Hamuogopi Aziz Ki? Hamuogopi Chama? Hamuogopi Dube? Kwani wao waogopi? Mwambieni aje. Nikuja kumnyoa. Lile kombe ni mwana kondoo aliopotea. Lipo wapi? Kwa mtoto wa Mudi. Sasa leo ni siku ya kwenda kuingia fainali kwanza kutetea ngao yetu iliyopotea kwa watoto wa Mudi. Kombe lile ni mwana kondoo aliopotea. Mlete huyo mtoto wa Mudi. Kocha huyu namuona kesho uwanja ndege pale, ndege inamsubiria kule. Na mdunda anatokaje kwa mfano, mwambie aje. Mwambie aje nimdufue mimi. Na ndio maana unatuona mpaka sasa tupo nje. Tunaona wanaweza silete timu uwanjani. Sasa sipoleta timu uwanjani, tunafuata Bunju kule. Akileta timu uwanjani, baba, 5 mara 2 10. Na uhakika kabisa nikiwa kama rais wote Tanzania, mechi am calm down, mechi imeisha hii kaka. Mechi imeisha hii. Bwana nitafuta balaa uone inavyopepea kama kumbikumbi namna hii.
TV3, TV3, game on.